Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tumekumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
E bwana, ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kuweza kuona ni nani ambaye ataondoka na kombe hilo la mashindano ya Muungano, basi ni leo ya siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2024, ambapo Simba Sports Club imeweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC katika fainali ya Muungano Cup, ambapo mechi hizo bwana zimepigwa kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, na timu ambazo ziliingia bwana ni timu kutoka kule Zanzibar KVZ pamoja na Simba Sports, lakini pia Azam FC na ile timu nyingine. Sasa hicho sicho ambacho tumekumulikia siku hii leo. Siku hii leo tumeweza kumulikia kuhusiana kile ambacho Simba Sports imekifanya ndani ya dakika 90, na dakika ya 90 mtu mzima kuitwa Babacar Sarr kupitia cross ya Mohamed Hussein ama Shabalala ambayo alipiga na Babacar Sarr kuweza kumhadaa kipa wa Azam FC na kipa kuweza kujikuta anauangalia tu mpira ukiwa umeingia nyavuni. Mpira ulianza dakika ya kwanza ukiwa kila mtu haelewi ni wapi aweze ama kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya, kitu ambacho dakika 45 za kwanza ziliweza kuisha na wote wakashindwa kuweza kuhakikisha kwamba wanazifumania nyavu. Lakini kipindi cha pili ama dakika 45 za awamu ya pili ndizo ambazo ziliamua nani kuweza kutoka na ushindi huo katika mashindano hayo ya Muungano. Sasa timu ya Simba bwana imeibuka mshindi wa mashindano ya Kombe la Muungano kwa kuifunga timu ya Azam FC goli 1-0, goli ya katika uwanja wa New Amaan Complex huko Zanzibar. Sasa timu ya Simba bwana ilijipatia goli hilo kutoka kwa mchezaji wao Babacar Sarr. Hiyo ilikuwa ni dakika ya 90 kabla ya zile 5 zilizoongezwa. Lakini Simba Sports inafikia rekodi ya Dar es Salaam Young Africans kuchukua kombe hilo mara 6 tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo. Lakini pia katika mchezo huo bwana, baadhi ya wachezaji mbalimbali katika timu hizo mbili walijipatia tuzo, huku tuzo nyingi zikichukuliwa na Simba Sports Club, mnyama mkali ambaye kwa sasa design kama vile anaonyesha makali yake. Na mchezaji bora wa mashindano alichukua Fabrice Luamba Ngoma kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku kipa bora akichukua mtu mzima kuitwa Ayub Lakred. Hawa wote wanatoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mnyama mkali, mnyama mbaya akiwa mbugani, basi wanyama wote wanasikiliza nini ambacho Simba anakifanya ama anakisema. Sasa mfungaji bora bwana ikaenda kwa Azam FC Lambalamba, matajiri wa jiji hili la Dar es Salaam, ambapo imechukuliwa na mtu mzima kuitwa Abdul Sopu, yeye kutoka katika klabu hiyo ya Azam FC, kitu ambacho kikaifanya Simba Sports kuweza kuondoka na ushindi huo wa bao 1-0. Lakini pia goli lilifungwa dakika ya 90 na mtu mzima kuitwa Babacar Sarr, na Azam kujitahidi kwa namna yoyote kuweza kuhakikisha wanarudisha goli hilo, lakini bahati unaweza ukasema haikuwa upande wao, kitu ambacho hadi mwamuzi anapuliza kipyenga, yani kumaanisha kwamba dakika 90 zimemalizika, Azam wakiwa bado hawajakomboa goli hilo, bado wakiwa hawaelewi ni namna gani kuweza kuwapiku Simba Sports na kuweza kuhakikisha walau wanatoka ama wanakwenda kucheza penalty, lakini haikuwa kwao hivyo. Goli dakika 90 lililofungwa na Babacar Sarr likaendelea kushikilia bango ama likaendelea kushikilia chuma hicho na hadi mpira kuisha, basi Simba ikaweza kuibuka kwa ushindi huo bao 1-0, kitu ambacho Leo wameandika historia mpya ambayo historia hiyo ilishawekwa na Dar es Salaam Young Africans kuweza kushinda kombe hilo la Muungano mara 6, lakini Simba hii ndio mara yao ya 6 katika msimu huu wa mwaka 2023-24 chini ya kocha Abdelhak Benchikha, kocha ambaye anaandamwa na vitu vingi sana hivi sasa, wachezaji wake wakiwa bado hawajampatia kile ambacho anakihitaji ama kukitarajia, lakini leo unaweza ukasema amepata walau tone la furaha kuweza kuona kile ambacho amekifuata visiwani Zanzibar, basi wamekipata. Milioni 50 kibindoni wamezipata Simba Sports Club, huku Azam FC wakilamba milioni 30 kibindoni. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.